Hizi hapa ni habari za biashara. Karibu sana ndani ya Uchumi Zone. Imebainishwa kuwa tangu kuanza kwa zoezi la utengenezaji wa madawati nchini, nchi nzima hali ya upatikanaji wa mbao imekuwa ya shida kutokana na mahitaji ya mbao kuwa makubwa. Na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda amewataka wawekezaji kutoka Ufaransa kufika nchini humo kwa ajili tu ya kuwekeza kwenye sekta ya biashara. Taarifa ya Azizi Kindamba na James Liatu inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Kalistus Gaspar ni mmoja wa vijana wanaojihusisha na ufundi wa vifaa vitokanavyo na mbao ikiwemo madawati, na hapa akiwa katika majukumu yake. Tangu kuanza kwa zoezi la utengenezaji wa madawati nchini, bidhaa ya mbao imekuwa ikitumika kwa wingi baada ya Rais John Magufuli kuagiza kila wilaya kuhakikisha inamaliza kero ya upatikanaji wa madawati. Je, upatikanaji wa mbao uko vipi kwa sasa?
Zinapatikana kwa shida, na inapopatikana inakuwa gharama inakuwa kubwa zaidi ya ile ambayo tulikuwa tukinunua kwa hapo awali. Na vile vile hata ubora wake umeanza kupungua kwa sababu uhitaji umekuwa mkubwa.
Hawa matajiri wenyewe wameamua kuuza mbao keshi, hawakopeshi tena kama zamani. Unajua zamani unaweza kwenda kuchukua mbao ukaambiwa bwana, baada ya wiki moja nikimaliza kazi nitakuwa nimeleta hela.
Hapa anabainisha bei halisi ya mbao ilivyo sasa ikilinganishwa na kipindi cha nyuma.
Tumeandika barua ya kuomba tuweze kupata kibali cha kuvuna miti, kwa sababu sisi ni wachanaji pia ni wachakataji wa mbao. Kwa tunaamini tukipata kile kibali kwa haraka, na zoezi la madawati ni jepesi, sio gumu kihivyo kama raw material ipo.
Baada ya wafanyabiashara hao kubaini uhaba wa mbao, wameamua kuchukua hatua za kukabiliana na hali hii.
Mbao zinatusumbua sana. Wakati tunatenda hizi tenda tulikuwa tunanunua mbao kwa shilingi 12,000, lakini leo zimefika 18,000. Na sababu yake ni uhitaji umekuwa mkubwa sana, hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine inanunua mbao.
Na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda amewataka wawekezaji kutoka Ufaransa kufika nchini humo kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta za biashara. Museveni amesema wawekezaji wa Ufaransa waliofika awali nchini humo wamechangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya biashara. Uganda inapanga kufanya uwekezaji zaidi na Ufaransa kwenye sekta za uzalishaji, ajira, utalii na pia kushirikiana kuongeza kipato cha jumla. Mwaka 2015 Ufaransa imetumia euro milioni 73 kwenye sekta za maji, usafi, kawi, mazingira na hali ya anga pamoja na kuwashirikisha sekta binafsi.
Huu ni mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone, na punde Jacob Mboya yuko tayari kukushika mkono ili akutembeze viwanjani, lakini pia atakamilisha habari usiku huu wa leo. Mimi nikutakie mapumziko mema ya siku za mwisho wa wiki. Panapo majaliwa Jumatatu tena tutakutana. Naitwa Haris Kapiga, asante.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.